Kuna kitu kimoja ambacho kinanichanganya sana kuhusu lugha. Sisi tunatamka SUBARU, lakini wenyewe wanatamka SUBARU. Vyovyote vile ambavyo wewe utatamka, bora tuwe tunaelewana. Sasa mimi nataka nikwambie kuhusiana na SUBARU. SUBARU magari yao kuanzia 2013 kuja juu wana technology ya EYESIGHT ndani yake. Sasa EYESIGHT ni nini na inafanyaje kazi? Inawezekana umeshapata habari ama hujawahi kupata habari. Mimi niko hapa nakwambia kuhusiana na EYESIGHT. Hii imeanzia 2013 kuja juu. Mimi ni mshikaji wako naitwa Snashtz. Karibu na unisikilize. Bana, EYESIGHT hii ni teknolojia ambayo ipo katika magari ya SUBARU, na EYESIGHT inafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata usalama wa hali ya juu usipate ajali. Na EYESIGHT inafanya vitu vitano vikubwa. Cha kwanza kikubwa ambacho kipo, EYESIGHT ni nini? EYESIGHT hizi ni kamera ambazo ziko mbele katika gari pale kwenye kioo mbele kabisa, ambazo kazi yake ni kuanticipate hatari ama kutabiri ama kuotea pale ambapo kuna hatari ambayo inatokea. Cha kwanza inafanya pre-collision braking. Hii chukulia mfano unaendesha gari katika sehemu ambayo kuna tabu ama kuna magari mengi sana, na bahati mbaya wakati unaendesha aliyokuwa mbele yako akashika breki ghafla, wewe hujamuona ama ulikuwa unaongea na mtu ama ghafla ukashangaa tayari ameshashika breki. Sasa inachotokea katika EYESIGHT, inatambua kwamba ile gari ya mbele imeshika breki na yenyewe gari automatic itashika breki kwa ajili yako. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho EYESIGHT inafanya. Lakini pia chukulia mfano upo katika taa. Taa tayari zimeruhusu, wa mbele yako hajaondoka, na wewe labda ulishaangalia taa pale imewaka kijani tu ukabonyeza mafuta, lakini kumbe wa mbele bado hajaondoka. Sasa EYESIGHT inachofanya inatambua kwamba ile gari ya mbele haijaondoka, wewe ukikanyaga mafuta, inachofanya inarudisha nguvu katika engine. Kwa hiyo engine kama vile inarudi nyuma, na mwisho siku inakupa nafasi ya kuweza kushika breki, kwa sababu usipofanya hivyo, ikiwa umekanyaga mafuta moja kwa moja gari itanyanyuka, si ndio? Sasa ikitambua kuna gari nyingine mbele, inarudisha nguvu nyuma, kwa hiyo gari inakuwa ipo katika mwendo wa kawaida, unayo nafasi ya kushika breki na kusubiria kwanza. Na kingine ambacho kipo katika EYESIGHT ni automatic emergency steering. Chukulia mfano unaendesha gari, na wakati unaendesha gari, bahati mbaya vile vile wa mbele labda akasimama ghafla, lakini amesimama katika distance ambayo hata ukishika breki ni rahisi sana kumgusa, lakini wakati huo unaendesha gari katika sehemu ambayo barabara ni pana na hakuna magari mengine pembeni. Chukulia mfano labda unatoka Ubungo unatafuta Kibaha, barabara zile za njia tatu pale, bahati mbaya wa mbele yako akasimama ghafla. Sasa emergency steering inafanya kitu kimoja. Kwanza gari itapunguza mwendo, lakini pia steering yenyewe automatic itabadilisha njia na kwenda pembeni ili kuhakikisha kwamba humgongi yule wa mbele yako. Hii ni kitu cha tatu. Na kitu kingine ambacho kinafanyika katika EYESIGHT ni pale ambapo umetumia cruise control, na cruise control gari inajiendesha yenyewe. Sasa kuna mtu mbele yako. Sasa inachofanya EYESIGHT ni kutambua ni distance gani itakuwa ni salama kwa yule wa mbele na wewe, kwamba ikae katika spidi gani ili isitokee ukamgonga yule wa mbele yako. Na kingine ambacho kipo ni katika zile line za barabarani. Ukiwa unaendesha gari yako, EYESIGHT inachofanya ni kuhakikisha kwamba hautoki katika barabara. Haijalishi utakuwa unaendesha mwenyewe ama umeweka cruise control, gari inajiendesha yenyewe, inahakikisha kwamba una balance, unakuwa ndani ya mistari. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kutoka, na hata ikitokea umetoka bahati mbaya, basi itakualert kwamba hiyo gari inatoka nje ya line. Hii ni teknolojia ambayo ipo katika magari ya SUBARU inaitwa EYESIGHT. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Mimi ni mshikaji wako naitwa Snashtz. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupata notifications za habari kutokea kwangu. Till next time, bye bye.